Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na kwa namna jinsi tulivyokutana leo tukiwa na dhamira njema kabisa ya kuvunja makundi ili kuhakikisha tunaingia katika awamu ya pili bila kuwa na mizozo wala mgogoro wowote ili tuweze kujenga chama chetu. Ndugu zangu, katika stahiki haswa niseme mkuu wa mkoa ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuimarisha ushirika katika mkoa wa Singida na tunakwenda kufanya vizuri na tunahakikisha kwamba tutaenda kutekeleza majukumu kupitia maagizo ya serikali na miongozo ya sheria za ushirika. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila. Mrajisi msaidizi wa mkoa wa Singida, yapaswa kila umoja mwana ushirika kujifunza kwake kwa miongozo alionayo, hekima alionayo. Kweli amekuwa ni mtu ambaye wa kupigiwa mfano katika kutekeleza majukumu ya ushirika ndani ya mkoa wetu. Lakini pia ndugu zangu, afisa ushirika ni mtu anayejitahidi, hasa nikizingatia nasaha zake za mkutano mkuu. Ni nasaha ambazo zilikuwa na uchungu na maelekezo ya kutaka sisi kama Green Lungo AMCOS tubadilike na tuende katika kutekeleza majukumu ambayo yatapandisha uchumi zaidi.
Tumepewa majukumu sasa hivi, kinachotakiwa sasa hivi ni kufanya kazi. Na imani kana kwamba tumeendesha kikao hiki vizuri kwa maridhiano mazuri, maelewano mazuri. Hivyo na imani kana kwamba sasa hivi hapa migogoro hii imekuwa ndio mwisho kabisa ambayo iliyokuwepo hapo nyuma, na sasa hivi tuna maelewano mazuri. Tunakusudia kwenda kufanya utekelezaji. Tunataka tuone kama hata viongozi huko, hata wanachama wengine waone, wasikie kana kwamba sisi sasa hivi hapa ni kazi tuliyotutuma kuja, waliotuchagua kuja kufanya kazi. Basi hayo ndio madhamira tuliyokusudia kuja kufanya kazi. Hatuna migogoro sasa hivi hapa, naamini kwamba hatutegemei kuipata hiyo migogoro kama jinsi tulivyopata maelekezo kutoka kwa afisa yetu ya shirika, na pale ambapo tutakapokuwa wanaona kwamba jambo limetushinda zaidi sana, kuna viongozi wetu ambao wako ngazi za juu, tutawaona ili waweze kutushauri.
Tumekifanya kwa siku ya leo kwa ajili ya kukabidhiwa na bodi ya zamani. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotupa uhai kwa ajili ya kukamilisha hichi kikao, na kingine ni washukuru viongozi wote, afisa ushirika, mrajisi wametusimamia vyema sana mpaka sasa hivi hiki chama cha Green Lungo AMCOS, kwa sababu wasingekuwa wao sisi tungekuwa tunatetereka. Kwa hiyo kwa niaba ya wanachama, mimi niombe waendelee kutupigania na sisi tutasimama kwa imani na kufanya kazi zile ambazo zinahitajika na wanachama watafurahi kwa awamu hii, ili waone kipi ambacho tumekuja kukifanyia kazi na manufaa zaidi, na vile ambavyo tulikuwa tumeazimia kwenye mkutano mkuu, nadhani ni kile ambacho tutaenda kukifanya. Kwa hiyo mimi sitowaangusha wanachama na sitowaangusha bodi.
Zamani tunashukuru kwa mengi tuliyoifanya pamoja na ninyi. Mpaka dakika hii tunaikaribisha bodi mpya, mpate nyayo zetu, mpate nyayo zetu jinsi sisi tulikopitia, na nyie mpitie huko huko, na kama mliona hapa mahali hapa hapakustahili kwa kupitia sisi, mnaweza mkaweka pembeni.